Zipo habari tofauti, zipo hadithi tofauti ambazo unazisikia pale Young Africans inapojiandaa kwenye michuano ya kimataifa. Yes, na leo tupo kwenye miongoni mwa siku za maandalizi za Young Africans kuelekea mchezo wetu wa Champions League pale visiwani Zanzibar dhidi ya FAR Rabat. Na miongoni mwa hadithi nzuri leo ni kwamba tunaye meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe, akiwa yeye amehudhuria na ameweza kuattend mazoezi yote tangu tukianza kujiandaa na mechi hizi, amekuwa akihudhuria hapa. Anayo mengi sana kutueleza na anakualika kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Karibu.
Maandalizi bwana yanakwenda vizuri na umezungumza vizuri sana Alwata. Kuna maandalizi ya Yanga kujiandaa na mechi zake na kuna maandalizi ya Yanga kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Halafu hiyo ligi ya mabingwa unacheza na Mwarabu, maandalizi yake yanakuwa maandalizi ya tofauti kabisa. Mwalimu wetu Pedro Gonçalves yuko hapa anajaribu kuhakikisha kwa muda mfupi ambao ameingia, amekaa na timu, anaweka zile idea zake kwa wachezaji. Unaweza ukaona mwalimu Filipe naye Pedro anapambana sasa hivi kuhakikisha wachezaji wanaelewa kile ambacho wanakihitaji. Bahati mbaya ni kwamba bahati mbaya na nzuri ni nzuri kwa sababu tuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Bahati mbaya ni kwa sababu tunawakosa kwenye maandalizi yetu haya ya muda mrefu kuelekea kwenye mechi ya kimataifa. Lakini Allahu yaalam.
Allahu ya'lam.
Kuna timu kama taifa ya Tanzania ambao wenyewe watacheza, kuna vitu vinaendelea huko Alwatan, inabidi tu watanisamee watazamaji wa Yanga TV, kuna vitu vya kuvumilia lakini sio migoli ile.
Vipo vitu vya kukalia kimya.
Ukae kimya na kuvumilia lakini sio migoli ile. Sheani kaua kipa. Halo. Aha. Ubaka anaambia Sheani silaha yake kuua kipa. Timu ya taifa ya Tanzania wanacheza mechi kesho tarehe 14. Bahati nzuri wao wana mchezo mmoja tu. Maana yake sasa hivi sisi mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans tuwaombee dua wachezaji wetu wasipate majeraha wakiwa wamepangwa kwenye mechi hiyo, wasafiri salama, waje hapa salama, tuingie kwenye maandalizi ya pamoja. Lakini timu nyingine kama Mali, Chad ambako Dudu Washa kuwa na Lassine Komo hapo kule, wao wana mechi mbili.
Celestine Ecua.
Prince Dube, Duke Abuya wana mechi mbili. Kwa tumefanya jitihada kwa sababu wakitoka kule itakuwa ni tarehe 19 waje moja kwa moja Zanzibar. Na tutumie fursa hii kuwaambia na kuwatangazia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, timu yetu Young Africans itaondoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 18. Itaondoka hapa kwa usafiri wa boti kuelekea Zanzibar. Kwa ukiangalia mahesabu tuna 18 tutafanya mazoezi jioni, kuna 19, kuna 20, kuna 21. Kwa kuna wachezaji ambao wata train 4 days pale Zanzibar na kuna players ambao wata train 3 days pale Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na kitu kizuri cha pamoja. Technical bench wanaendelea kufuatilia mwenendo wa kila mchezaji huko ambako hapo. Kumekuwa na simu nyingi za kuangalia program zao na nini, kuhakikisha wanakuwa fit na wanakuja kuingia straight kwenye plan ambayo mwalimu Pedro yuko nayo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa sasa hivi.
Hali ina tafsiri gani unapomuona President Engineer Hersi Said akiwa katika sesheni zote za mazoezi tangu tumeanza yupo na yeye huwa ndo anakuwa wa kwanza kufika hapa mazoezini?
Ya, tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa kama walivyosema, na kipindi hiki walimu ndo kwanza wapya wamekuja. Wanahitaji support ya viongozi, wanahitaji mawazo mawili matatu, wanahitaji vitu tofauti tofauti kutoka kwa uongozi. Kwa hiyo president wetu na viongozi tu wengi wanakuja kwenye mazoezi kwa ajili ya kuipa support team na kuonyesha kwenye nyakati ambayo tunakwenda tuko pamoja, sio pekee yetu, tuko pamoja.
Umeona Ngai jana hapa.
Mimi kwa mfano nina taarifa hapa za mashabiki wa Yanga ambao wameniambia wanaondoka na timu tarehe 18.
Okay.
Wako mashabiki wa Yanga wanaondoka na timu tarehe 19. Nikamwambia kwa nini mnawahi? Wakasema tunataka sehemu ya Tanzania yote ihamie Zanzibar. Wachezaji ikiwa wanavyokwenda kwenye mazoezi waone Zanzibar imekuwa kijani na njano. Waone New Amaan Complex iko tayari kwa ajili ya mchezo. Na sasa hivi unajua hawasemi New Amaan Complex.
Wanasema Guantanamo Bay.
Guantanamo ni gereza.
Gereza hilo ambalo linaaminika la mateso makali huko ndani ukiingia. Kwa hiyo New Amaan Complex Yanga tukiitumia inabadilika ile.
Okay. Guantanamo.
Inakuwa Guantanamo ile.
Tukutane Guantanamo.
Utane Guantanamo ya kule inabakia kuwa siri. Mfungwa akitoka kule kwa mfungwa amenyooka. Kwa hiyo sisi tumempeleka Mwarabu kule kwa sababu zetu maalum.
Adabu.
Tatuelewa tarehe 22 muda kama huu inshallah.
Ndio.
Kwa hii ni Yanga walikwenda Guantanamo.
So far so good, hali ya wachezaji wote sasa ikoje?
Bwana, tuna wachezaji ambao hawako kwenye program ya timu, nafikiri unawaona hapa. Tuna Ibrahim Bacca ambaye yeye anaendelea na recover, hata kumwaisha akaja akapata majeraha, lakini yuko tayari kwenye hali nzuri. Edmund John anafanya mazoezi binafsi na Kwasi Atola yao. Muda amekuwa na mazoezi ya nje, lakini kwenye shooting anaingia kutrain.
In and out.
Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kikosi kiko tayari na kwamba daktari hawa watakuwa na siku 2-3 wataanza kutrain pamoja na wenzao.
Hii sayansi ya mpira unaiona hali?
Sasa hivi tukiongea sasa, nyinyi mnaongea sana tuoni, tukutane Guantanamo.
Limeisha hilo. Kauli mbiu inakuwa moja tu kwamba tukutane Guantanamo, miongoni mwa sehemu ambazo atakapokuja mfungwa akitoka basi al-adab itakuwa ipo hapa, akili itakuwa imeshamkaa sawa. Sasa sehemu pekee ya kukutana ni New Amaan Complex ambayo jina jipya ni Guantanamo, kama ambavyo amezungumza hapa meneja habari na mawasiliano. Mimi nikutakia utazamaji mwema video zinazofuata. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Harrison Shemoka. Subscribe Yanga TV. Bye bye.
Labda ukutoboe kaka. Wote mnaangaliana.